Mkurugenzi wa elimu eneo la Magharibi Jared Obiero amesema wamekubaliana kama washikadau wa elimu kutofunga shule, akisema itakuwa vema wanafunzi wakibaki shuleni ili kudhibiti ugonjwa huo kando na muda uliosalia wa mitihani ya kitaifa kuanza.
We had a meeting and they reassured us that they are investigating, but so far things are under control. And I want to urge the parents not to be worried because we are in charge and we are under control. I know there are so many rumors that are going around. I saw somewhere they are saying 200 girls. We don't have 200 girls. There are only 95 girls who are being taken care of. And we believe that by tomorrow when they give us the results, that will even give us the correct directions to make sure that we manage the situation.
Naye waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Bernard Wesonga amethibitisha idadi hiyo, akisema sampuli za wanafunzi pamoja na vyakula imechukuliwa na kupelekwa kwa maabara ya utafiti kwa udadisi zaidi, huku akiwarai wazazi kuwa na subira na kungoja matokeo ya chanzo cha ugonjwa huo hapo.
95. Kuna wanafunzi 20 wenye wako kwa hospitali ya Iguhu. Kuna wanafunzi 30 wenye wako kwa hospitali kuu ya Kakamega County, na tuko na wanafunzi 31 wenye wako Mukumu Mission Hospital, na tuko na wanafunzi 14 wenye wako Shibwe Hospital. Hao wanafunzi walianza na shida ya kuumwa na miguu kutokea kwa magoti, alafu wakashindwa kutembea, hawatembei vizuri. Kutoka hapo wakapelekwa kwa hospitali zile nimetaja, na kwa saa hii wamelazwa kwa hospitali.
Hata hivyo, wazazi wenye ghadhabu walikita kambi katika shule hiyo wakitaka kupewa nao, huku wakinyoshea kidole cha lawama mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kukosa kuwataarifu kwa masuala ya elimu na wanao shuleni.
Tumetoka hapa tukaenda paka Mbale. Mtoto akaangaliwa, nikapewa mtoto, nikaenda na yeye nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa na mtoto, nikaona hapana, mtoto anazidi kulemewa. Nimeenda Kakamega. Hata hiyo jamii mnasema ati mtoto ajitolewa choo, wangu ndio ajitolewa Kakamega. Nimekuja naye. Shida yenye iko hapa, hata mwalimu ukitoka na mtoto kufuatilia ajue mtoto anaendeleaje mahali penye hako, hiyo hakunanga.
Before tukanyage gate, tunataka tuone watoto wetu ndio tutoke hapo.
Ugonjwa, tukishamalizana na ugonjwa ndio tuende kwa mambo na masomo.
Wako wapi? I want to talk to teachers. Where are they?
Ongea ujue ugonjwa uitwi. There is nobody who calls sickness. Ni sawa? Hakuna mtu ambaye anaita ugonjwa.
Aidha, wanafunzi wa kidato cha tatu walizua furuku wakitaka usimamizi wa shule hiyo kuwapa ruhusa ya kuenda nyumbani na wazazi wao, huku Obiero akisema kuwa imebainika kwamba wanafunzi hao walikuwa na nia ya kukwepa mitihani. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka katika shule ya upili ya Eregi iliyoko eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.